Hujambo na karibu mwanamichezo na mpenda soka sehemu yote, tuweze kukupa habari nyingi za kimichezo ambazo leo hii tunazo katika meza ya michezo. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV, na karibu tuweze kuiangazia yote ya kimichezo ambayo leo hii tumeweza kukuandalia, na miongoni mwa yale ambayo leo hii tunaenda kukuhabarisha ni pamoja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kipo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utachezwa majira saa 10 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na ikumbukwe Simba anaingia katika mchezo huo leo akiwa na kumbukumbu ya kutoa sare na Mbeya City, lakini Polisi Tanzania yeye yupo katika nafasi ya tatu kutoka mwisho katika ule msimamo wa NBC Premier League, huku Simba yeye akishika nafasi ya tatu katika msimamo wa NBC Premier League. Mechi hii ni mechi ambayo wanasimba wengi wanahitaji kuona ushindi mara baada ya kikosi chao kutofanya vizuri katika michezo kadhaa ambayo imeweza kupita. Na ukiangalia gepu baina yao na watani wa jadi, nazungumzia Young Africans, limekuwa likiendelea kuwa kubwa mara baada ya Yanga kuweza kushinda ushindi wa goli 2 hapo jana dhidi ya Mbeya City katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikumbukwe kwamba Mbeya City alicheza pamoja na Simba na akatoa sare, lakini vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara na bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans jana amecheza na Mbeya City na kuweza kushinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Mbeya City, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa hivi yeye anaongoza msimamo wa wafungaji katika NBC Premier League ikiwa na jumla ya magoli 10 katika ule msimamo wa NBC Premier League. Hii ni Sanga TV na karibu tuweze kuchambua.